First of all, be very much brief because much has been said, and I'll talk about first issues to our president, William Ruto. Anisikie vizuri sana. Because when Baba died, alituacha na SG huyu kijana. You know, those brokers, they are talking about Baba alituacha na broad based. Mi sioni hiyo. Those are lies which is happening here. Baba alituacha na SG Sifuna na tutaendelea kuwa na yeye. Nikiwa Makueni niliwaambia wakirudi nyuma, si amesema ile kazi yangu ilikuwa, lakini siku hizi yangu ni ya Mungu. So Bwana President, don't destroy ODM. What you have been doing, I'm told you brought that, I don't know, from Funyula, I don't know, maybe ni neighbor wa my brother here, that lady, ati ndio acting SG. Na mimi nilipata report when I was in Siaya. Yule jamaa na unasema ana dance. Nikaambiwa kumbe makamu, kumbe ni girlfriend. Sasa unataka kutuletea girlfriend ya makamu ndio akuja asimamie ODM? Ngo.
Asante. Haya, Mzee Manyara.
Nikimalizia
Okay.
kwa party leader wetu, kwa party leader wetu Oburu, I saw him just few weeks ago. Yeye anasema ni youth. Si alisema ama hakusema? Yeye ni youth, na akachukua msichana ingine anasema weka mawe. Hey, weka mawe. Umesikia? Na sasa yeye is a youth, anataka kufukuza mayouth wetu kama kina Sifuna kwa chama, kina Babu Owino, kina Kibagendi, unataka kufukuza mayouth na wewe unasema ni youth. Mambo gani hii? Ng'oo, hatutoki.
Asante. Mheshimiwa Ndolo, sisi hatuna shida na mtu yoyote kwa chama. Kama unataka kukua SG wa chama, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe kuwe girlfriend ya mtu ama sio, unaweza kufanya hiyo kazi, bora tu ufuate nini? Sheria, si ndio? Sheria tu ifuatwe. Kama wanataka kiti ya mtu yoyote, watangaze uchaguzi, watu waingie kwa debe, hiyo sio mbaya. Haya, Mheshimiwa Manyara.
Thank you, our SG.